Je, rafiki yangu, unahitaji kufanikiwa? Unahitaji kuwa mtu mkuu? Unahitaji kubadili historia ya maisha yako? Safari ya mwanadamu yeyote ili yapate matokeo makubwa, lazima awe na nguvu kubwa ya maamuzi. Maamuzi ni zaidi ya maombi. Nikiwa na maana gani? Unapoamua, unatumia hekima ambacho ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Unapoamua vyema, ni rahisi sana kupata mema, lakini unapoamua vibaya, ni rahisi sana kuja kujuta na kuumia. Kwa hiyo mafanikio yanahitaji nguvu kubwa ya maamuzi, na maamuzi hayo lazima yatokane na njia ambayo umeichagua wewe. Nikiwa na maana gani? Kuamua kufanya ni maamuzi, kuamua kutofanya ni maamuzi, kuamua kufanikiwa ni maamuzi, kuamua kutofanikiwa ni maamuzi. Pia kutoamua ni kufanya maamuzi. Kwa hiyo mafanikio yoyote lazima ujue kwamba nahitaji kwenye field ipi, niwe mtu yupi, na kwa wakati gani na kwa muda gani. Kwa hiyo maamuzi sahihi ndio yatakayokupa vitu sahihi. Watu wengi huwa tunafanya maamuzi kwa sababu ya pressure ya maisha. Watu wengi huwa tunafanya maamuzi kwa sababu ya pressure ya watu. Watu wengi huwa tunafanya maamuzi kwa sababu ya hali tunayoisikia kwenye miili yetu. Sasa tukifanya maamuzi kwa sababu ya hisia tulizokutana nazo au tunazopitia, kuna possibility kubwa ya kuja kukosea katika kuamua. Kwa sababu kumbuka, hisia ni za muda, lakini uhalisia unaweza uwe ni wa kudumu. Mfano, mtu anapitia ugonjwa fulani, yupo tayari kufanya maamuzi kulingana na hali anayoisikiliza. Kwa ule ugonjwa unapoondoka, basi anaona anaanza kujuta. Kuna wakati, kuna kipindi fulani, kuna mmoja aliwahi kuniambia kwamba kuna kipindi alipitia magumu fulani. Alipopata matokeo, mara ghafla hapo hapo akaweka nadhiri kubwa. Sasa baadaye, baada ya kurudi kwenye akili yake, akaanza kujuta kwa sababu ile ahadi aliyokuwa ameiweka ikawa kubwa kulingana na uwezo aliyokuwa nao. Alikuja kujuta. Kwa mimi nataka nikwambie, unapotaka kuamua kufanya jambo, tulia, toka kwenye pressure ya hisia, toka kwenye pressure ya furaha kupitiliza, ingia in the normal state. Normal state ndo inaweza kukupa hali halisi ya maisha na kitu gani kinatakiwa kianze na kitu gani kifate. Sasa kuna maeneo ya msingi lazima ujifunze kuweka maamuzi sahihi. Kwanza, eneo la kiroho. Lazima ujue namsikiza nani, najifunza kwa nani, nahitaji kiroho nipige hatua gani, nahitaji kiroho niwe kama nani kwenye ufalme wa Mungu. Sasa ukishajua, ukishatafuta sehemu ya kusimamia, hayo ni maamuzi ya kwanza mazuri. Lakini pia maamuzi mengine ni maamuzi ya kiuchumi. Unataka uwe na uchumi kiasi gani? Unahitaji uwe na uchumi mdogo, wakati mkubwa. Unahitaji umiliki wilaya, taifa, mkoa, au uishi mtaani na usijulikane. Kwa hiyo hayo yote ni maamuzi pia. Lakini maamuzi ya tatu lazima yawe ni maamuzi ya mahusiano. Je, unahitaji mahusiano yao yawe vipi? Ndoa yako iwe ya aina gani? Uzae watoto wangapi? Malengo ya maisha yako yaweje? Familia yao iweje? Nyumba unayoishi iweje? Mandhari yote kwa ujumla yaweje? Lakini mahusiano yako na watu wengine, ndugu, jamaa, marafiki yawe vipi? Kwa hayo maamuzi pia ni maamuzi ambayo unatakiwa uyafanye yatakayoweza kukupa furaha, sio maumivu. Lakini maamuzi mengine ni ya future ya maisha yako. Wewe unahitaji future yako ijengeke kwenye nini? Unahitaji baada ya kuondoka duniani ujulikane kama nani? Unahitaji kitu gani kikutambulishe hapa duniani ili uwe nyota? Je, umekubali kuishi maisha ya kawaida ambayo hayana mwelekeo? Au unahitaji ufike mbali? Kwa haya yote ni mambo ambayo yanakuhitaji uamue leo, yanakuhitaji uamue sasa hivi na uweke vipaumbele. Kwa sababu unapoweka vipaumbele, kipaumbele namba A kitakupa matokeo 80%. Kipengele namba B kitakupa 20% tu, lakini C Hakitokupa matokeo, japo ni kitu tu unaweza kufanya. Kwa hiyo unapoweka vipaumbele katika maamuzi yako, kuna possibility kubwa ya kuja kufanikiwa na kuwa mtu mkuu. Leo nataka anza kuamua vyema, anza kuamua njia sahihi, anza kuchagua njia sahihi. Maamuzi yako ya leo ndo yamebeba future ya maisha yako. Ukiamua vibaya leo, matokeo yako ni mabaya. Lakini ukijitahidi kuamua vizuri leo, bila pressure, bila wasiwasi, bila kutaka kuwapendezesha na kuwafurahisha wanadamu, ukafanya maamuzi kulingana na maono, future na makusudi ya Mungu kwenye maisha yako, mimi nakupa uhakika utaweza kufika mbali na kuwa mtu mkuu kirahisi. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Mungu amenipa neema ya kukufundisha. Naomba pia usiache kufuatilia madhabahu haya ili Mungu wa mbinguni azidi kukupa hekima, maarifa na busara ili uzidi kufanya maamuzi sahihi na ufike mbali kirahisi. Lakini pia usiache kulike, kushare, kucomment, usiache kuchukua vitabu vyetu ambavyo vitakusaidia kama kiongozi kuweza kufika mbali na kuwa nyota hapa duniani. I love you. God bless you in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.